Itaitwa, ikipitishwa, itaitwa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Sasa ndugu zangu wa Vingunguti na ndugu zangu wa Tanzania, ukiachia hiyo kwamba hizi sheria mbili zinaunganishwa, kitu pekee kilichobadilishwa ni hiki. Kitu pekee kilichobadilishwa ni kimoja: utaratibu wa wabunge na madiwani kupita bila kupingwa. Narudia tena, kitu pekee kilichobadilika ni utaratibu unaohusu wabunge na madiwani kupita bila kupingwa. Pendekezo hilo la hilo swala, mapendekezo yake yanasema hivi: endapo kutakuwa na mgombea mmoja wa ubunge au udiwani, atapigiwa kura ya ndio au hapana. Kwenye katiba yetu ya nchi na kwenye sheria yetu ya uchaguzi kama ilivyo sasa, mgombea urais akibaki peke yake anapigiwa kura ya ndio au hapana. Kwa hiyo mapendekezo ya mswada huu ni kufanya kuwe na usawa kati ya mgombea urais asiyepingwa na wagombea ubunge na udiwani wasiopingwa. Wote watapigiwa kura ya ndio au hapana. Sasa nataka mwelewe yafuatayo kuhusiana na pendekezo hili. Mojawapo ya matatizo makubwa ya mfumo wetu wa uchaguzi ni kuengua wagombea. Tume na wasimamizi wake kuengua wagombea. Kwenye uchaguzi mkuu uliopita, uchafuzi mkuu, sisi Chadema tulikuwa na wagombea 244. Wagombea wetu 35 walienguliwa, na vyama vingine nao wagombea wao walienguliwa wa ubunge. Kwenye udiwani wagombea wetu 1020 walienguliwa, na vyama vingine wagombea wao nao walienguliwa. Kwa kwenye uchafuzi mkuu ule, CCM huwa hawaenguliwi. Kuengua CCM ni dhambi kwa Mungu. Kwa CCM walipitisha wabunge 28 bila kupigiwa kura na mtu yeyote, na madiwani 872 walipita bila kupingwa. Swali langu ni je, kwa mapendekezo haya wagombea wetu hawataenguliwa? Kumbuka mswada unasema hivi, akibaki mmoja apigiwe kura. Mswada hausemi wasienguliwe, unasema wakienguliwa akabaki mmoja apigiwe kura ya ndio au hapana. Akipigiwa kura ya ndio au hapana, zinaenda kuhesabiwa na nani, baba askofu? Hizo kura zinaenda kuhesabiwa na nani? Wewe bwana Shurubu, wakikataliwa watasema wamekataliwa, eh? Kwa kwenye tatizo ambalo mama mwenyewe aliahidi, na nitawakumbusheni mkumbuke, wakati anapokea ripoti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusu uchaguzi mkuu uliopita, ilikuwa tarehe 21 Agosti 2021 kama sikosei, alisema hivi, kwa tuliwanyoosha, tuliwafix, Kuengua. Lakini kwa sababu kumekuwa na kelele sana, itabidi tutengeneze utaratibu mpya wa kurekebisha hili. Alitoa ahadi, hajaitekeleza. Mswada huu unasema watatuengua, wakibaki peke yao tuwapigie kura ya ndio au hapana, halafu watu wao waamue watakavyotangaza matokeo. Kwa tatizo la msingi la sheria ya uchaguzi kwenye jambo hili pekee haijabadilishwa chochote cha maana, chochote cha maana. Tulipeleka mapendekezo Baba Askofu yaliyosema hivi kwenye swala la kuengua wagombea, wagombea waenguliwe endapo tu hawana sifa zilizoainishwa kwenye katiba. Matatizo, sijui amepeleka picha ya miezi 4 badala ya miezi 3, sijui ameandika CDM badala ya kuandika Chadema, sijui muhuri haujakaa sawa. Vile visingizio vyote vinavyotumika kutuengulia wagombea wetu, tulipendekeza hayo yawe ni matatizo yanayorekebishika. Kama mtu amekosea jina la chama, mshahara wake isiwe mauti ya milele kwenye kugombea. Mshahara wake iwe aambiwe karekebishe hili, tunakupa siku moja au siku mbili au siku tatu au muda wowote ule. Kama picha haiko sawasawa, akapiga nyingine aje agombee. Kama muhuri haujakaa sawa, akarekebisha, pigiwa muhuri ulio sawasawa. Yote tuliyopelekea wameikataa, wanatuletea ujinga huu, wanatuletea ujinga huu. Tangu mwaka 95 sisi wa vyama vya upinzani na watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 95 wa ndani na nje ya nchi wamesema tatizo kubwa la mfumo wetu wa uchaguzi ni tume kuwa ya CCM na watendaji wake wote kuwa wa CCM. Ukisoma taarifa za watazamaji wa uchaguzi tangu 95 wanasema hivi. Msikivu, mapicha mnayaona? Mnayaona? Mama ana nia njema na sisi. Nyie. Haya yanayofanyika, tusipoyasema Baba Askofu, na sisi ni wahusika. Tusipoyasema mikono yetu ina damu vile vile, kwa sababu tunayajua halafu tunayanyamazia. Mimi sitaki mikono yangu kuwa na damu, Baba Askofu. Mimi sitaki mikono yangu kuwa na damu. Sitaki Mtanzania auawe kwa sababu nilikuwa kimya. Kwa nawaambieni ndugu zangu wa Vingunguti na Watanzania, tupigie kelele, tusinyamaze, tusinyamazishwe. Ukipiga kelele, kelele ikiwa kubwa, wezi huwa wanakimbia na majambazi huwa yanakimbia na wauaji huwa wanakimbia. Kwa hiyo na hili tulipigie kelele kwa nguvu zetu zote, kwa nguvu zetu zote. Hilo la tatu. Niende la nne.